Habari ndugu mtazamaji wangu wa Lilian Tasty Food. Leo tunataka kujifunza mapishi ya rosti kuku chapchap. Kwa hapo nimetayarisha viungo vyangu: nyanya, nyanya ya kopo, nimeweka kuku wa kienyeji aliyekwisha kuchemshwa, na viungo hapo, tangawizi, vitunguu swaumu. Nimeweka kutakuwa na binzari, kuna pilipili manga, kuna zabibu. Yote hiyo ni katika tu kuweka mchuzi wetu vizuri, usiwe na harufu lakini ukawa isinukie shombo, lakini upate taste nzuri. Basi sufuria iko jikoni, tunaweka nyanya. Nimetia mafuta hapo kidogo sana, kwa hiyo inakaangika sehemu. Mapishi haya ni ya haraka, ni chini ya dakika 10 umekwisha maliza. Namweka yule kuku wetu. Baada ya kumweka kuku hapo, naacha na anza kuweka viungo vingine kwa wakati mmoja, ili unapokuja kufunika basi natia harufu. Hapo tumetanguliza binzari sasa. Weka viungo vya kuku hapo vilivyosagwa, naweka pilipili manga ambazo hazijapondwa, naweka karafuu. Mnajua karafuu jinsi inavyonukia vizuri ati. Chumvi tunaongezea, alafu tutaendelea kuweka hizi ni zabibu kutia utamu tu katika kuku yetu. Naona hapo pia kuna tangawizi hiyo. Naweka vitunguu swaumu vilivyosagwa pondwa pondwa tayari. Na ile nyanya yetu ya kopo naiweka nayo. Ni vitu ni rosti la dakika, yani chini ya dakika 10 unakuwa umekwisha maliza. Kwa hiyo kama ulishaandaa vitu vyako ukavitia tu pembeni, ukaviweka, ukashughulika, hata kama ni mgeni ametokea, basi unampa chakula fresh, chakula cha moto kabisa ambacho kinakuwa na ubora wake na utamu wake. Kwa mimi nimepika kwa uzoefu wangu, pika tu vyakula vya nyumbani, lakini nimependa sana mara nyingi kupika mapishi mepesi lakini yenye ladha nzuri, yanayopendeza. Kwa hiyo hapo tushachanganya kila kitu tayari, na tena maji kidogo kwa sababu vyote ilikuwa ni nyanya tupu zile za mwanzoni. Kwa hiyo naacha sasa inachemka kwa muda ili vile viungo vipate kusteam na kutoka ubora wake na harufu viingie kwenye kuku na kukata ile shombo ya kuku kidogo inayokuwepo. Na unajua kuku wa kienyeji anakuwa na harufu yake pia. Kwa hiyo utaacha itachemka, utafunika kwa muda, na hapo tushajifunua, basi tunakuta kuku yetu inaendelea kuiva vizuri. Inakuwa ni nzuri kwa kweli, inapendeza. Inakuwa ni rosti nzuri yenye kupendeza. Well, nategemea tu unataka kula na kitu gani na rosti hili. Unaweza kula na ndizi za kuchoma, unaweza kula na chipsi kama hapo unavyoona. Ishatoka jikoni sasa. Dakika 10 nimekwambia, ni muda chini ya dakika 10. Tayari hapo kuna nimeweka na changanya pilipili kidogo na kitu na hoho, na sisi tulikula na pilau la veggie tu ambalo tulichanganyia hapo. Kwa hiyo inakuwa kama vile roast ya biriani vile, lakini ni roast la dakika chache, lisilo na mtindi, lisilo na vitunguu, inakuwa hamna, na pilipili inakuwa niko pembeni. Naona ni vile tu wewe mwenyewe unapenda kupika chakula chako. Basi hivyo ndio ilikuwa setting yetu hapo. Naona jinsi ilivyopendeza, inavutia haswa, kwa kweli inavutia sana, chakula kizuri cha kupendeza. Asante